ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، tunaendelea na silsila ya hadith tulizonazo katika hizi majalis, majlis alhadith katika msikiti huu, tukitumia kitabu cha Riyadh Salihin, na tumekuwa tukizungumzia kwa muda mrefu mrefu sana juu ya hadithi ya Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, ambayo ni hadithi ya 9 katika babu tauba min kitabi Riyadh Salihin, na ni hadithi ya 22 au 23 kuanzia mwanzo wa kitabu cha Riyadh Salihin. Hadithi hii ambayo tumekuwa tukizungumzia, kuisherehesha na kuibainisha faida zake na ahkam na taalim zilizoko ndani ya hadithi hii kwa muda mrefu. Leo bimashiati al-Maula azza wa jal tunafikia kikomo cha mwisho cha hadithi hii biidhnillah ta'ala. Imebakia sehemu ndogo ambayo tunataraji kwamba leo tutakuwa tutaimaliza sehemu hii inayohusiana na hii hadithi ya Ka'b bin Malik. Darasa ya mwisho tulikuwa nayo kabla ya wiki iliyopita, kwa sababu wiki iliyopita hatukuweza kukutana kwa sababu ya dhurufu za mazingira vile yalivyokuwa na mambo ya kisiasa. Lakini darsa iliyokuweko kabla ya wiki iliyopita tulisimama katika sehemu ambayo Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu pamoja na wenziwe wawili walineemeshwa na kushikishiwa tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kukubaliwa tauba yao na Allah jalla jalaluhu. Hapa ndipo tuliposimama katika darasa iliyopita katika maneno ya mwisho. Kwa hivyo tunamalizia hii sehemu iliyobakia katika kitabu hichi cha Riyadhus Salihin. Wale ambao wako pamoja na sisi katika kitabu hichi wanacho, wanafuatilia hii hadithi kuanzia mwanzo mpaka hapa ilipofikia. Anasema Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu akimaliza sehemu ya mwisho ya hii hadithi, tukikumbuka kwamba tauba yake imekubaliwa, tukikumbuka kuwa amekaa muda wa siku 50, siku 50 yuko katika ukuba, yuko katika aina ya ta'dib, ukuba ta'dibia min an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Hakuna anayezungumza naye mina sahaba, hakuna anayezungumza naye hata Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yukallimuhum. Hao watu watatu, Ka'b bin Malik, Hilal ibn Umayyah, Murara ibn Rabi', hawa mina sahaba al-kiram ambao Allah subhanahu wa ta'ala akawaneemesha kwa kubalia tauba yao hii. Anasema Ka'b bin Malik kumalizia maneno ya mwisho kabla ya maneno ya leo, sentensi au ibara ya mwisho, alisema Ka'b bin Malik, wa inna min taubati an ankhali'a min mali sadaqatan ila Allah wa rasulih. Katika tauba yangu hii, katika jumla ya mimi kuifurahia hii tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ameikubali, an ankhali'a min mali ay ukhrij min mali sadaqatan ila Allah wa rasulih. Akatoa azma, akawa na azma na nia ya kuitoa mali yake sadaqa, kumpa, kuitoa kwa ajili ya sadaqa kumpa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Alikusudia hapa Ka'b bin Malik mali yake yote, kwa ile furaha ilivyokuwa imemjaa na ile shauq ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qad qabila taubata, shauq ikamjaa, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kumshukia Ka'b bin Malik Mvamia nafsi yake na hisia zake mpaka mali alionayo yote akataka kuitoa lillahi wa rasuli. Mtume alayhi salatu wasalam akamkataza kufanya hivyo, akamwambia amsik alayka ba'd malik, zuia baadhi ya mali yako, fa huwa khairun lak, hiyo ni bora kwako. Ka'b bin Malik akasimama pale pale katika msimamo wake kuwa bado ataka kutoa mali, ingawa Mtume alayhi salatu wasalam amempa mwongozo kwamba asitoe mali yake yote. Kwa hivyo amwambie Mtume alayhi salatu wasalam, maadamu huniruhusu kuitoa mali yangu yote, nitatoa sehemu ya mali yangu. Akamwambia umsik bisahmi alladhi bi Khaybar, kwa hivyo nitaizuia ile sehemu yangu ya mali ambayo niliipata mali ya ngawira niliposhiriki katika vita vya Khaybar, ile ndio ambayo nitaizuia. Mbali na hiyo yote nitaitoa li ajli Allahi wa rasulih radiyallahu anhu wa ardhah. Hapa ndio ilikuwa maneno ya mwisho tulisimama katika darasa iliyopita, na tukapata funzo katika ibara hii. Wanazuoni wakatuambia Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi fi Fath al-Bari akasema fihi istihbabu as-sadaqa 'inda at-tauba. Hii inaonesha na kutupa faida ya katika ahkam kwamba wakati wa kutubia kuna sadaka ambayo mtu anaweza kuitoa. Vile vile maneno haya ameyasisitiza Imam Nawawi katika sharhi yake hadithi hii. Tukisongea mbele kumalizia hadithi hii, Ka'b bin Malik anasema qala Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu akaendelea kumwambia, sasa bado amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiwar baina yake na Mtume inaendelea. Kwa hivyo amempa maneno ya kwanza kuonesha furaha yake namna ilivyomjaa, akamwambia an khali'a min mali sadaqatan ila Allah wa rasulih. Sentensi inayofuata Ka'b bin Malik amwambia Mtume alayhi salatu wasalam, wa inna min taubati ya kwanza kabla hapa akamwambia inma anjani Allahu bisidq ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inma anjani Allahu bisidq. Fi riwaya inma najjani Allahu bisidq, mimi kilichonitetea na kilichoniokoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ukweli. Ukweli ndio ulionitetea na ukaniokoa mbele ya Allah subhanahu. Hakuna kitu kingine kilichonifanya mimi nikasalimika na nikawa katika hali ya salama mbele ya Allah azza wa jalla, ma huwa as-sidq. Ndio maana anasema inma anjani as-sidq. Sasa anamwambia Mtume alayhi salatu wasalam baada ya huu muqaddima, wa inna min taubati, hii ya pili sasa. Ile ya kwanza alisema inna min taubati an khali'a min mali. Ya pili amwambia Mtume alayhi salatu wasalam, wa inna min taubati an la uhadditha illa sidqan ma baqit. Hii ni ibara ya pili. Hadhihi alazima thaniya. Alazima athaniya. Ka'b bin Malik amwambia Mtume alayhi salatu wasalam, wa inna min taubati, na hakika ya tauba yangu, hakika katika jumla ya mambo yaliyonifanya mimi kutubia, sasa malipo yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa amekubali tauba yangu, ya kwanza ni kutoa sadaka, ya pili anaweka azima, anamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, an la uhadditha illa sidqan ma baqit. Ya pili ni kuwa sitozungumza maneno mengine yoyote isipokuwa itakuwa ni maneno ya ukweli, ma baqitu, maadamu niko hai mpaka kufa kwangu. Kuanzia leo hadi nife, maneno yote ambayo nitayazungumza yatakuwa ni maneno ya ukweli. Hadhi alazima thania ya Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu. Nafikiri umesikia kwa makini ya ikhwan. An la uhadditha illa sidqan ma baqit, umri wangu wote uliobakia hakuna maneno ambayo nitayazungumza isipokuwa ni maneno ya ukweli. Kisha kaendelea kumwambia Mtume alayhi salatu wasalam, fa wallah, na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma alimtu ahadan min almuslimin, sijui mtu mwingine yoyote kati ya Waislamu, ablahu Allah subhanahu, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha, ahsana mimma ablani fi sidqi alhadith, Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha fi sidqi alhadith, katika neema ya kusema ukweli, Mundhu dhakartu dhalika li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuanzia siku ambayo nimetaja maneno haya kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ahsana mimma ablani Allah ta'ala, kuliko ile neema ambayo amenipa mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Ka'b bin Malik anasema hakuna mtu kati ya Waislamu ninayemjua mimi ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa neema ya kusema ukweli, amempa neema ya kusema ukweli. Kuanzia siku hiyo mimi niliyotoa azma yangu, siku hiyo niliyotoa ahadi hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka siku ya leo sijui kama kuna Muislamu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa neema hii kuliko mimi. Yani haya mazungumzo sasa ayazungumza Ka'b bin Malik baada ya miaka mingi kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuitoa ahadi ile kumpa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi baada ya muda mrefu. Sasa anasema baada hii miaka ya Mtume alayhi salatu wasallam kuondoka, anasema sijui kama kuna mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ablahu huna bimaana an'ama alayhi, hakuna mtu ambaye Allah azza wa jalla amemneemesha fi sidqi alhadith, katika kusema ukweli, katika kusema ukweli. Mundhu dhakartu dhalika li rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kuanzia siku ile niliyoitoa ahadi hii mpaka siku ya leo, ahsana mimma ablani Allah ta'ala, kuliko hivi ambavyo mimi alivyonineemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani anamaanisha Ka'b bin Malik hakuna Muislamu anayemjua kwamba amesimama katika kusema ukweli kuliko yeye, sababu alitoa ahadi kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, inna min taubati an la uhadditha illa sidqan ma baqit, mpaka nife sisemi tena urongo kuanzia siku ya leo, kwa sababu nimegundua ya kwamba huu ukweli niliosema ndilo jambo ambalo limenifanya mimi nikasalimika na nikaingia katika najah, nikaingia katika hali ya kuwa nimeokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na ghadhab ya Allah azza wa jalla. Ni ukweli peke yake, kuna jambo lingine. Wallahi, kiapo cha tatu, haya maneno anayozungumza ya mwisho Ka'b bin Malik ni maneno mazito, ndio maana kila ibara anaifungua bilqasam na kiapo. Kibara cha kwanza, ibara ya kwanza kaifungua na kiapo, ibara hii ya pili ameifungua na kiapo. Anasema wallahi ma alimtu ahadan min almuslimin ablahu Allah ta'ala fi sidq alhadith منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن مما أبلاني الله تعالى. Wallahi, ya tatu, kiapo cha tatu, sababu maneno haya ni mazito anayazungumzia Ka'b bin Malik na anayatilia ta'kid bil qasam. Anasema wallahi ma amidtu kadhbatan منذ قلت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يوم هذا. Wallahi, naapa kwa jina la Allah azza wa jalla, ma amidtu kadhba au kidhba bifathi al-kafi au kasriha, sikuwahi kusema hata urongo mmoja. Mundhu qultu dhalik li rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kuanzia siku hiyo nilipoitoa ahadi hii kumpa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ila yaumi hadha, mpaka siku ya leo. Hadi siku ya leo sijasema hata urongo mmoja. Kadhba, masdar hii ni masdar katika lugha ya Kiarabu wanaosoma sarf, masdar alladhi yufidu almarra, hata mara moja sijasema urongo. Wa inni la arju an yahfadhani Allah ta'ala fima baqi, na nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atanihifadhi haya masiku ya umri wangu uliobakia, atanihifadhi katika haya masiku ya umri wangu uliobakia. Sijawahi kusema urongo. Haulai hum sahabatu rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa ha huwa Ka'b bin Malik, huyu ndiye Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu.
Haya maneno, ibara hizi tatu ni ibara nzito ya ikhwan. Tunapata mafundisho makubwa ndani yake, mafundisho mazuri na ahkam na misingi ambayo yanajenga akhlaq ya muslim, misingi ambayo yanajenga maisha ya Muislam juu ya khuluq as-sidq, juu ya kusema ukweli, unasimama na ukweli. Kwa hivyo kupitia kwa ahadi aliyoitoa Ka'b bin Malik siku hiyo alipokaa na Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume akaondoka ulimwenguni, akabaki Ka'b bin Malik hayyan baada Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hata baada ya Mtume kuwa yuko hai na baada ya Mtume kuwa ameondoka ulimwenguni, Mtume Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu ma tarajaa an ahdi, hakurudi nyuma ya ahadi yake aliyoitoa. Ndipo anasema wallahi ma amidtu kadhbatan منذ قلت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم ila yaumi hadha, mpaka siku ya leo sijasema urongo hata siku moja. Sitaki niwapeleke mbali ya ikhwan katika maneno haya mazito, maneno haya makubwa anayozungumzia Ka'b bin Malik, kwa sababu tukija leo sisi katika maisha yetu, tukija katika tarikhi yetu, tukija sisi Waislamu katika saira yetu, Ka'b bin Malik anasema kadhba ila yaumi hadha. Sisi suala ambalo litakuwa ni munasib kulingana na maisha yetu ambayo tuishi nayo leo, suala ambalo ni munasib litakuwa ni siku gani iliyopita ambayo hukusema urongo. Hili ndio suala ambalo litakuwa ni munasib. Siku gani iliyopita katika maisha yako ambayo hujasema urongo? Ma kadhabt wala yawm fi hayatik. Kwa hivyo haya ni maneno mazito na mafundisho mazito ya ikhwan, tunafundishwa katika maneno kupitia kwa maneno haya Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah. Imam an-Nawawi rahimahullah kupitia kwa maneno haya anatupa mafundisho yafuatayo katika sharhi yake ya Sahih Muslim. Anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, fihi, kupitia kwa maneno haya ambayo tumeyataja, annahu yustahabbu liman razaqahu Allah ta'ala sabab alkhair an yuhafidha ala dhalika sabab. Kupitia kwa maneno haya tunapata fundisho ya kwamba yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha akampa sababu yoyote ya jambo la khairi, jambo la khairi Allah azza wa jalla akalisahilisha, akakuonesha sababu yake ile khairi ukaipata, an yuhafidha ala hadha sabab, basi ni wajibu wako uihifadhi hii sababu ya khairi ambayo Allah azza wa jalla amekuruzuku. Fahuwa ablaghu fi ta'dhimi sha'airillah, kwa sababu hii ni njia mwafaka na ni njia aula na bora zaidi ya kuhifadhi zile sha'air na asbab ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazisahilisha kwa mwanadamu. Kwa hivyo Allah azza wa jalla akikuneemesha kwa sababu yoyote au njia yoyote ambayo inakupelekea katika neema min ni'amillahi azza wa jalla, fa inna min almunasib lilmuslim an yuhafidha ala hadha sabab hatta la yadhi'. Muislamu aihifadhi sababu hii ili isipate kumuondokea katika maisha yake, kwa sababu hii ni katika jumla ya kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili katika mafundisho ambayo tunayatoa kupitia kwa maneno haya ya Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, anna ala almuslim an ya'tamida ala hifdhi Allah azza wa jalla wa thabatin minhu. Muislamu anatakiwa amtegemee Allah azza wa jalla inapofikia katika masala ya kutaka thabat kutoka kwa Allah azza wa jalla. Rudi katika maneno ya Ka'b bin Malik, utakuta kuwa amesema wa inni la arju an yahfadhani Allah ta'ala fima baqi, na mimi nataraji kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atanineemesha katika haya masiku aliyobakia. Kwa hivyo Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu ya ikhwan hakuchukua madaraka ya kuwa atabakia kuwa anasema ukweli.
Hili jambo Ka'b bin Malik analijua haliko katika mikono yake, ndio maana akajitegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaomba hifdhi ya Allah azza wa jalla, anaomba tawfiq ya Allah azza wa jalla, na anaomba thabat ya Mola subhanahu wa ta'ala. Ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, لأن الثبات من الله عز وجل، ولأن الحفظ من الله عز وجل، ولأن الرعاية لا تأتي إلا من الله عز وجل. Muislamu hajui kesho atakuwaje, wiki ijayo utakuwaje, ma tadri ayuha al-insan, lianna al-qulub baina asabi' min asabi' Allah azza wa jalla yuqallibuha kama yasha au kaifa yasha. Mioyo iko katika vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala, inageuzwa vile anavyotaka Allah azza wa jalla. Leo mwana muislamu yuko katika hali hii, kesho katika hali hii, kesho nyingine katika hali hii, kesho nyingine hali hii. Falihadha yanbaghi lilmuslim daiman wa abadan an yas'al Allah azza wa jalla thabat. Unamwomba Allah azza wa jalla akupe hifdhi na akupe thabat, ubaki katika sirat mustaqim, ubaki udumu katika thabat biidhnillah azza wa jalla, sio kwa ajili ya akili yako, sio kwa ajili ya yale mambo unayoyafanya ukaona wewe kwamba uko sawa kwa ajili ya moja mbili tatu. La, alhifdh والرعايه والتوفيق والثبات كل هذا من عند الله عز وجل. Yule pale mwanadamu anapodhani kwamba neema anayompa Allah azza wa jalla inatoka kwake au inatoka kwa ajili ya akili yake au kwa ajili ya elimu alionayo, fahadha bidayatu ad-dalal, bal huwa dhalalu nafsuhu. Huu ndio upotofu ambao Allah azza wa jalla humwangamiza mwanadamu kwa ajili ya upotofu huu. Mwangalie Qarun, madha qala? Qala inma utituhu ala ilmin indi. Allah azza wa jalla fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansuruna min duni Allah wama kana min al-muntasirin. Limadha? Li'annahu i'tamada ala nafsihi, alirudi katika nafsi yake, alitegemea nafsi yake, kaitegemea elimu alionayo, fanasi, akasahau kwamba hii elimu yatoka kwa Allah azza wa jalla. Kwa hivyo darsa iliyoko hapa ikhwan, na fundisho kubwa sana tunafundishwa sisi Waislamu ni kwamba unapokuwa katika thabat, unapokuwa katika taa, unapokuwa katika njia nzuri, saa zote muombe Allah subhanahu wa ta'ala akudumishe katika njia hiyo, kwa sababu yeye ndiye aliyekupeleka katika barabara hiyo, yeye ndiye aliyekuonesha hiyo tawfik, ukamjua Allah azza wa jalla, ukasimama katika taa. Leo hapa sisi tuko msikitini, kuna wenzetu ambao wako katika sehemu ambazo la yuhsad alaiha abadan, wako katika sehemu za upotofu, wako katika sehemu za kuangamia. Sisi tulioko katika sehemu kama hizi, fi majalis dhikr, fi buyutin min buyuti Allah, nadhkuru Allah, natadaras kitab Allah, natadaras sunnata rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nas'al Allah azza wa jalla athabat. Ka'b bin Malik anasema wa inni la arju an yahfadhani Allah fima baqi. Sio kwa ajili ya ujuzi wake wala elimu yake au imani yake, la, arju an yahfadhani Allah azza wa jalla. Kwa hivyo sisi Waislamu vile vile tunatakiwa saa zote tumuombe Allah azza wa jalla alhifdh, tumuombe Allah azza wa jalla at-tawfiq, tumuombe Allah azza wa jalla athabat, lianna hadhihi al-umur la takunu illa min Allah subhanahu wa ta'ala. Mbele ya maneno haya Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu qala فأنزل الله تبارك وتعالى, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo akateremsha hizi aya, laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-'usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim innahu bihim ra'ufur rahim wa 'ala ath-thalathati alladhina khulifu حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم Wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu innahu huwa at-tawwabur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Hizi ndizo aya alizoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala fi surati At-Tauba zinazomhusu Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu. Surati At-Tauba kuanzia aya 117 mpaka aya 119. Aya hizi zimemteremkia au zilishuka kwa ajili ya Ka'b bin Malik na wenziwe wawili. Baada ya maneno haya Ka'b bin Malik anaendelea tena kutuambia akimaliza hadithi yake radhiyallahu anhu wa ardah, wallahi na naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina la Allah azza wa jalla. Kama alivyoambia ya ikhwan, maneno ya Ka'b bin Malik haya ya mwisho yote ni maneno yaliyosimama juu ya al-qasam, kwa sababu ya taakid, kwa sababu ya uzito wa haya maneno anayozungumzia Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu wa ardah. Wallahi ma an'ama Allah ta'ala alayya ni'matan qat, hakuna neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyo nineemesha mimi Ka'b bin Malik qattu, hakuna neema aliyonineemesha nayo au aliyonineemesha kwayo Allah subhanahu wa ta'ala neema hiyo, baada idh hadani lilislam, baada ya kuniongoza na kuniongoa mimi nikaingia katika Uislamu. Hakuna neema nyingine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alinineemesha kwayo a'dhama fi nafsi, kubwa kabisa katika nafsi yangu. Hakuna neema nyingine baada ya neema ya Uislamu aliyonineemesha nayo Allah subhanahu wa ta'ala kushinda neema hii fi nafsi, katika nafsi yangu, a'dhama fi nafsi min sidqi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kushinda neema ya kusema ukweli mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwa mkweli mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fala akunu kadhabtu, kwa hivyo sikuwa mimi miongoni mwa wale ambao walimdanganya, walisema urongo mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa ahlika kama halaka alladhina kadhabu, sikuwa mimi ni miongoni mwa wale waliosema urongo, kwa sababu lau ningefanya hivyo ningeliangamia kama walivyoangamia wale ambao walisema urongo. Fa inna Allah ta'ala, kwani hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, qala lilladhina kadhabu, alisema kuhusu wale ambao walisema urongo, hina nazala alwahya, siku ambayo alipoiteremsha wahi, sharra ma qala li ahad, alisema maneno ambayo ni mazito na ni maovu kabisa kuhusu mtu yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliwahi kumzungumzia. Hakuna mtu ambaye alimzungumzia Allah azza wa jalla kwa uovu kushinda hawa ambao walisema urongo siku hiyo kumdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Ka'b bin Malik asema hii ilikuwa ni neema kubwa kabisa kwangu baada ya neema ya Uislamu, kwa sababu lao mimi ningesema urongo ningalikuwa miongoni mwa hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwazungumzia ndani ya Qur'an kwa sifa ambayo hakuna watu walizungumziwa kwa sifa mbaya kama hiyo ndani ya Qur'ani tukufu. Fa ahlika, ningaliangamia, kama halaka alladhina kadhabu, kama walivyoangamia wale waliosema urongo siku hiyo. Fa inna Allah ta'ala, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala, qala lilladhina kafaru, alisema kuhusu wale waliosema urongo, hina nazala alwahi, siku ambayo aliyoiteremsha wahi Allah azza wa jalla, sharra ma qala li ahad, maneno ambayo hakuna maneno maovu zaidi kuliko maneno hayo aliyozungumzia Allah subhanahu wa ta'ala. Alisemaje kuhusu wale waliosema urongo? Bid'un wa thamanuna nafaran, Watu 80 na kitu walimdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam min almunafiqin. Walioponea ni hawa watatu peke yake ndio waliosema ukweli, Ka'b wa sahibai. 80 na kitu, kulluhum kadhabu, walisema urongo wakamdanganya Mtume alayhi salatu wasallam. Madha qala Allah fi haqqihim, Mwenyezi Mungu alisemaje kuhusu wao? Sikiza maneno aliyotamka Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu hawa watu waliomdanganya Mtume azza wa jalla. Ndio maana Ka'b bin Malik ashukuru au na raha, hakuna neema baada ya Uislamu kuliko neema hii ya kusema ukweli, kwa sababu na yeye angelisema urongo angaliangamia kama walivyoangamia hawa jamaa aliowataja Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah azza wa jalla, sayahlifuna billahi lakum idha inqalabtum ilayhim litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijs wa ma'wahum jahannam jazaan bima kanu yaksibun. Yahlifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allaha la yarda 'anil qaumil fasiqin. Haya ndiyo maneno aliyozungumzia Allah azza wa jalla kuhusu wale jamaa waliosema urongo. Hukumu yao ndiyo hii. Hawa watatu, laqad taba Allah ala an-nabi, kisha akasema wa ala thalathati alladhina khulifu. Hawa jamaa waliobakia hukumu yao ndio hii. Sikiza hizi sifa alizowataja Allah subhanahu wa ta'ala kuwataja hawa ambao siku hiyo walisema urongo. Madha yaqulu alwahyu fi sha'ni haula'i alqawm, wahyu unasemaje kuhusu hawa jamaa? Ndio maana Ka'b bin Malik anasema sharra ma qala li ahad, sifa mbovu mbaya zaidi kuliko sifa nyingine yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewahi kuitaja katika Qur'ani kuhusu jamaa wote. Anasema sayahlifuna billahi lakum idha inqalabtum ilayhim. Allah azza wa jalla anamwambia mtume wake na kuwaambia masahaba, sayahlifuna billahi lakum, hawa jamaa wanafiki mtakaporudi kwao Madina wataanza kuapa, watatoa viapo. Sayahlifuna, watatoa viapo, lakum, kuapia nyinyi, idhan qalabtum ilayhim, pindi mtakaporudi kwao, mtakaporudi Madina. Idhan qalabtum ilayhim yani idha raja'tum ila almadina min ghazwati Tabuk. Litu'ridu anhum, ma ma'na litu'ridu anhum? Ay kay la tu'annibuhum wala talumunahum, ili musipate kuwalaumu. Watawatoleeni viapo, wataapa, watasema urongo na huku wanaapa, ili msipate kuwalaumu kwa nini hawakushiriki katika vita vya Tabuk. Wataanza kutoa viapo, wallahi wallahi mimi nilikuwa hivi, wallahi ana kuntu kadha, wallahi wallahi. Allah azza wa jalla ashajua. Kwa hivyo amwambia mtume wake salawatullahi wasalamu alayhi, sayahlifuna billahi lakum idha inqalabtum ilayhim litu'ridu anhum, litu'ridu anhum yani likay la tuannibuhum wala talumunahum, ili msipate kuwalaumu wala kuwakemea kwa nini nyinyi hamkushiriki vitani. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala awaambia fa'aridu anhum, wapuzeni, wapuzeni la mbali, waacheni la mbali. Innahum rijs, hao ni najis. Sifa ya kwanza hiyo, sifa ya kwanza annahum rijs. Ma maana rijs? Najis. Ya ayuha alladhina amanu innamal mushrikuna najas fala yaqrabu almasjid alharama ba'da 'amihim hadha. Idhan alwasf alawwal wasafahum Allah subhanahu wa ta'ala biannahum rijs. Na maana rijs katika aya hii ay anna a'malahum qabiha, amali zao na vitendo vyao ni vitendo viovu, vitendo vibaya ambavyo vinakaribia na vitendo vya mambo ambayo ni najis na mambo ambayo ni maovu na mabaya.
Wa ma'wahum jahannam, sifa ya pili. Allah azza wa jalla anatoa hukmu al-masir, al-hukmu al-masiri, wanakwenda wapi? Yawm al-qiyamah, ma huwa iqabuhum wa ma huwa masiruhum? Yaqulu Allah azza wa jalla wa ma'wahum jahannam, na makazi yao siku ya kiyama ni motoni. Jazaan bima kanu yaksibun, hayo ni malipo sambamba na yale ambayo walikuwa wakiyafanya katika ardhi hii, yale waliokuwa wakiyachuma katika ardhi hii miongoni mwa vitendo vya kinafiki walivyokuwa wakivifanya kumfanyia Allah azza wa jalla na mtume wake. Yahlifuna lakum, wataanza kuwatoleni viapo wakiapa, litardau anhum, ili mupate kuwaridhia. Viapo vile vingine ili msipate kuwalaumu, na viapo vingine watavitoa ili mupate kuwa radhi nao, nyinyi Waislamu muwe radhi nao. Sasa Allah azza wa jalla awaambia Waislamu, amwambia mtume wake na Waislamu, awaambia fa in tardau anhum, nyinyi kama mtakuwa radhi nao, fa inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yarda 'anil qaumil fasiqin, Mwenyezi Mungu hayuko radhi na watu ambao ni mafasik. Hiyo ni sifa yao nyingine. Kwa hivyo angalia hizi ausafu, hizi sifa za maangamivu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliwataja hawa wanafiki kwa sifa hizi ndani ya Qur'ani tukufu. Ndio maana akasema Ka'b bin Malik, sharra ma qala li ahad, hakuna sifa mbovu kabisa Allah subhanahu wa ta'ala alizozitaja juu ya watu. Sifa zote hizi Allah azza wa jalla akazikusanya kwa watu sampuli moja. Rijs ma'wahum jahannam qaumun fasiqun, bovu kabisa. Ndio maana Ka'b bin Malik akaifanya hii neema ya kusema ukweli ndio neema kubwa kabisa baada yeye kuingia katika Uislamu. Baada maneno haya ayuha alikhwa ya Ka'b bin Malik kutusomea hizi aya na hizi sifa za hawa watu ambao walisema urongo, na yeye kumshukuru na kumhimidi Allah azza wa jalla kwa neema hii kubwa aliyompa ya kwamba hakuingia katika maangamivu. Na hii ni kuonesha kwamba urongo unampeleka mwanadamu katika maangamivu. As-sidqu munajjik ila an-najah wal-kadhibu murdika ila al-mahalik, kama yakulu al-ulama. Ukweli munajjika, unakuokoa, ila an-najah, unakupeleka katika njia ya salama, hata kama una uchungu ndani yake, hata kama utakuwa na madhara, pengine wewe utaona una madhara ndani yake, lakini hadha sidq munajjika ndio utakaokuokoa ila an-najah, utakupeleka katika najah, katika kuokoka, kama ilivyomtokea Ka'b bin Malik. Aliathirika na ukweli ama kuathirika? Aliathirika kwa sababu alisema ukweli. Uqiba uquba mu'lima fi dunya, uquba ta'dibiyya tarbawiyya min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, uqubatu al-hajr, akagurwa na Waislamu. Laysa ba'daha uquba mu'lima fi al-qalb, mu'lima fi ash-shu'ur, mu'lima fi al-ihsas. Akaumia sana Ka'b bin Malik, sahibu yabki leila nahara, wenzake wanalia mpaka karibu kufa, kina Hilal ibn Umayya. Ilikuwa nzito, lakini النتيجه ما هي؟ النجاح. Ndio maana wanasema wanazuoni, as-sidqu munjika au munajika ila an-najah, wal-kadhibu murdika ila al-mahalik. Urongo unakupeleka, unakuangamiza katika mahali, katika mambo ambayo yanakwenda kukuangamiza. Kumalizia maneno ya mwisho, Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu yaqul: wa kunna khulifna ayuha thalatha an amri ulaika alladhina qabila minhum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina halafu lahu. Wa kunna khulifna ayuha thalatha an amri ulaika alladhina qabila minhum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina halafu lah. Angalia hizi tashkil kwa makini, ujue fa'ili iko wapi na maf'uli iko wapi. Na kusomea tena mara nyingine, wa kunna khulifna ayuha thalatha an amri ulaika alladhina qabila minhum rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina halafu lah. Sisi ikawa khulifna, tumecheleweshwa hukumu yetu, an amri ulaika alladhina, tukachelewesha sisi hukumu yetu kulinganisha na hukumu ya wale ambao qabila minhum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali kutoka kwao malalamishi yao na udhuru wao, hina halafu lah, pale walipoapa. Fabayahum wastaghfara lahum, Mtume akawapa bai'a mara nyingine na akawaombea msamaha. Wa arjaa amrana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta qada Allah fihi bidhalik, na sisi mambo yetu au hukumu yetu arjaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaichelewesha, hatta qada Allah, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaleta qada yake, akaleta hukumu yake, fihi, katika jambo mambo yetu hayo, bidhalika, kwa hukumu hiyo ambayo tumeitaja. Haya maneno ya ikhwan ni muhimu sana, yasikize kwa makini, kwa sababu malengo ya maneno haya anayozungumzia Ka'b bin Malik, nataka uyasikize kwa makini vizuri sana. Ka'b bin Malik katika maneno haya ya ikhwan anatufafanulia tafsiri na maana ya takhalluf iliyokuja katika aya hii. Uwe mwangalifu siku utakapokuja kuitafsiri hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, uitafsiri kwa usawa, uitafsiri kulingana na tafsiri aliyokupa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, li'annahum alladhina ashu ma'al wahyi, wao ndio walioishi na wahyi, fayarifuna murad Allah wa murad rasulih sallallahu alaihi wasallam, wao ndio wanaojua zaidi mradi wa Allah subhanahu wa ta'ala na mradi wa mtume wake salawatullahi wa salamu alayhi. Ashu ma'al wahyi ya ikhwan. Kwa hivyo unapokuja kutafsiri aya inayosema wa ala thalathati alladhina khulifu, nini maana ya khulifu katika aya hii? Usije ukasema na Allah subhanahu wa ta'ala vile vile alikubali tauba ya wale ambao khulifu, hawakushiriki katika vita vya Tabuk, inayotokamana na takhalluf, kama walivyoingia katika takhalluf wale wanafiki. Uwe mwangalifu sana, itakuwa umekosea vibaya sana. Sio maana yake aya hiyo. Maana ya aya hii sasa Ka'b bin Malik yuwakupa haya maana. Sasa yashike hii maana vizuri, uelewe maana ya khulifu katika hii aya. Usije ukatafsiri ukaona khulifu sawa sawa na wale wanafiki, kwa sababu wanafiki takhallafu an ghazwati Tabuk. Masahaba hawa watatu hatusemi takhallafu anil ghazwa, ma takhallafu anil ghazwa, lianna at-takhallufa anil ghazwati min shiyami almunafiqin wa simatihim. Hiyo ni miongoni mwa sifa za wanafiki, na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hashahum an yakunu mithlahum, hawezi kuwa kama wanafiki abadan. Sasa nini tafsiri ya khulifu katika hii aya? Tafsiri hii sahaba wa Ka'b bin Malik, sahaba wa Mtume, aitafsiri maana ya aya hii, maana ya tamko hili, akupa kama ilivyokuja katika mradi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya hii aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tafsiri yake inaanza kuanzia maneno haya aliposema qala Ka'b bin Malik wa kunna khulifna ayuha thalatha an amri ulaika alladhina qabila minhum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Hina halafu lahu fabay'ahum wastaghfara lahum wa arja'a amrana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta qada Allah ta'ala fihi bidhalik. Aendelea mbele asema qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ala thalathati alladhina khulifu, na tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala vile vile imewashukia wale watatu ambao khulifu. Walaysa dhikru takhallufuna, na hii kutaja takhalluf katika aya hii ya ikhwan, maneno ya Ka'b bin Malik, hii takhalluf iliyokuja katika hii aya, takhallufana anil ghazw, laisa dhikru takhallufina, hii kutajwa takhalluf katika aya hii haikusudii Allah subhanahu wa ta'ala takhallufana anil ghazw, kwamba sisi tumekosa kushiriki katika vita. Hakusudii maneno hayo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inma huwa, chukua tafsiri ya Ka'b bin Malik, lakini ukweli wa maneno haya ni kwamba inma huwa takhlifuhu iyana wa irja'uhu amrana, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amechelewesha amri yetu sisi watu watatu, amman halafa lahu wa'tadhara ilayhi, amechelewesha sisi amri yetu sisi masahaba watatu, amechelewesha kulingana na wale wengine ambao waliapa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaomba udhuru. Faqabila minhum, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali. Hii ndiyo maana ya khulifu katika hii aya. Mimi nina hakika bado hamjaelewa. Sah? Maneno haya magumu ya ikhwan. Ngoja niwafafanulie tena. Lakini nikimaliza nitaomba labda mtu aje tena arudie haya maneno tuhakikishe kwamba yameeleweka. Inshallah. Pengine tutamwita Abdul Hamid. Ndugu yetu yuko hapa Abdul Hamid. Asikiza kwa makini Abdul Hamid. Anasema Ka'b bin Malik, hii kutajwa takhalluf katika hii aya ya ikhwan, hakusudii Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hawa sahaba watatu wametakhallaf, hawakushiriki katika ghazwa. Maana ya khulifu katika hii aya, maana yake ukhiru, yani taakhara amruhum, hukumu yao ilicheleweshwa, hukumu yao ilicheleweshwa. Kwa hivyo sasa sikiza tafsiri yake mara nyingine ya pili, wa ala thalathati alladhina khulifu, na tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala imewashukia wale watu watatu ambao ilicheleweshwa hukumu yao kushuka, si kama ilivyoshuka hukumu ya wale wanafiki. Hawa watatu hukumu yao ilishuka kuchelewa. Kwa hivyo khulifu maana yake ukhiru. Umeeleweka nafikiri sasa? Khulifu maanao ايش؟ Ukhiru ala almunafiqin, taakhara amruhum, taakhara hukmuhum ala almunafiqin. Hukmu yao hawa watatu ilichelewa. Jaa hukmuhum ba'da 50 layla, hukmu yao ilishuka baada siku 50. Wanafiki walikubaliwa, walipokuja pale wakaomba udhuru. Mtume alayhi salatu wasalam madha faal? Qabila udhrahum, alikubali udhuru wao, bay'ahum wastaghfara lahum wa qabila udhrahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hawa wanafiki hukumu yao iliisha pale pale dhahiran, batinan bado ikaja ndani ya Qur'an al-hukmu al-batin, hukmu ya batin ya ndani walioificha Allah subhanahu wa ta'ala akaja akaifichua ndani ya Qur'an.
Ndio maana suratu Tauba ikaitwa sura ya kufedhehesha, kwa sababu iliyofedhehesha wanafiki. Sayahlifuna billahi lakum idha inqalabtum ilayhim litu'ridu anhum fa'ridu anhum innahum rijs. Hii ni hukumu ambayo waliificha. An-nabiy sallallahu alayhi wasallam hakama lahum fi dhahir, alitoa hukumu ya dhahir. Walikuja wakaomba msamaha, wakaapa na wakataka udhuru, ya Rasul Allah istaghfir lana, ya Rasul Allah wallahi inni wallahi inni wallahi inni. Kwa hivyo Ka'b bin Malik anasema hawa jamaa Mtume alayhi salatu wasalam akatoa hukumu yao siku hiyo hiyo, sisi hukumu yetu ikacheleweshwa, na hii ndio maana ya khulifu katika aya hii. Imeeleweka vizuri kabisa. Sasa aje mtu hapa atafsiri wa ala athalathati alladhina khulifu, tafsiri ya aya hii utupe tafsiri yake sawa sawa kabisa. Naam, nani atakuja kuitafsiri ya ikhwan? Wa ala thalathati alladhina khulifu, man yitarjim hadhihi alaya? Tuhakikishe kwamba imeeleweka. Haya maneno muhimu ya ikhwan, muhimu sana. Siku moja nilimsikia kijana mmoja msikiti mmoja hapa kwetu mjini Mombasa, amesimama atoa mauidha katika yale mawaidha ambayo hutolewa baada ya misikiti, kalima baada salat al-fajr. Nikawa mimi nimeswali pale, akasimama akatoa mauidha kalima, akazungumzia kisa hichi cha Ka'b bin Malik. Alipofika katika aya hii wa ala thalathati alladhina khulifu, akatafsiri na tauba ikawashukia wale watu watatu ambao na wao hawakushiriki vile vile katika vita vya Tabuk. Tafsir ghalat, khata. هذا تفسير ليس هو من التفسير بالمأثور. التفسير هنا يكون تفسيرا بالمأثور، kwa sababu iko tafsiri ambayo tumeipokea kutoka kwa sahaba salawat radhiyallahu anhum, fala yu'dalu ila ghairi. Huwezi kwenda kutafuta tafsiri nyingine baada ya kuthubutu tafsiri hii fi sahih, fi sahihaini an al-Bukhari wa Muslim, tafsiri ya sahaba alladhi asha ma'a hadhihi al-qissa. Tena sahaba si sahaba yote, ni sahaba ambaye kisa hichi hasa chamhusu yeye. Yuko mtu ambaye anajua tafsiri kuliko yeye? Hakuna. Haya, nani atakuja kuitafsiri hii aya? Muhammad, utakuja ya jamaa hii aya? Haya, siku nyingine. Man wa ala thalathati alladhina khulifu. Naam ya Sheikh, تعال يا أخي الكريم، هذا الطالب من طلبة العلم إن شاء الله. نعم نعم.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا، أي وقد تاب الله أيضا على الثلاثة الذين أخروا، أي أخر حكمهم فجاء بعد 50 ليلة، بخلاف الذين حلفوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم وحكم عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم في نفس المكان.
وقبل عذره. نعم، أحسنت أحسنت، بارك الله فيك. اسمك الكريم؟
عبد الغني نور.
عبد الغني. أحسنت أحسنت، ما شاء الله عليك، بارك الله فيك يا أخي عبد الغني، جزاك الله خيرا، أحسنت. Umesikia nafikiri ya ikhwan, ingawa amezungumza kwa lugha ya Kiarabu kijana wetu hapa, kwa wale ambao wanaelewa lugha ya Kiarabu watakuwa wameelewa maneno haya, lakini nafikiri kwa wazi inshallah, hakuna haja tena kurudia kwa lugha ya Kiswahili. Tumemaliza hadithi ya Ka'b bin Malik, imemalizika. Anasema Imam an-Nawawi muttafaqun alayh, yani rawahu al-Bukhari wa Muslim min Ka'b au an Ka'b bin Malik. Hadithi imekwisha ikhwan. Kabla tujafungua ukumbi wa maswali, kwa sababu tunatoa fursa hii au nafasi hii pengine ya maswali mpaka salat al-isha, lakini kabla ya hapo tunaongezea mafundisho mawili au matatu yanayohusiana na hadithi hii kama dakika chache zinazokuja, alafu pengine kukibakia wasaa fulani tutawapa nyinyi fursa ya kuuliza. Tunaunganisha katika kumalizia maneno haya ya ikhwan, maneno matatu ya wanazuoni.
Neno la kwanza muhimu kuzingatia kuhusiana na masala ya al-kadhib na masala ya khuluqu as-sidq alladhi yanbaghi an yatahalla bihi al-muslim. Yaqulu al-ulama al-kadhib, sikizeni haya maneno kwa makini ikhwan, sababu ni maneno muhimu sana. Al-kadhibu yakunu fil af'al kama yakunu fil aqwal. Ukweli afwan, urongo unakuwa vile vile katika vitendo kama unavyokuwa urongo katika maneno. Kwa hivyo tusidhani kwamba kadhib ni maneno peke yake, ni urongo wa kutamka kwa ulimi peke yake. La, kuna urongo aina mwingine ambao ni fi'il, ni kwa vitendo. Kuna vitendo vingine ukivifanya wewe waitwa kadhab, kama ambavyo kuna maneno mengine ukiyasema ya urongo waitwa ni mrongo, kadhib. Wa hunaka ba'd al-a'mal wal af'al idha fa'alaha al-muslim fa innahu yusamma ايش? Waitwa mrongo vile vile, kadhib bilfi'l. Hii ni nukta ya kwanza muhimu ya ikhwan, tuishike, muhimu sana. Anna al-kadhib yakunu fi ايش? Yakunu fi al-af'al kama yakunu fi al-aqwal. Waweza kuniuliza ma dalil ala dhalik, una ushahidi gani wa maneno haya? Ushahidi wa maneno haya al-Quran al-Karim. Al-Quran al-Karim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Hadha qawl au fi'l? Qawl au fi'l ya ikhwan? Hadha fi'l. Kwa hivyo kuna urongo wa kutamka na kuna urongo wa vitendo. Ndugu zake Yusuf alayhi salam, vile vituko walivyovifanya, vituko vingi vilikuwa ni vitu, walichanganya urongo wa aina zote mbili. Walichanganya urongo wa maneno, qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusuf inda mata'ina faakalahu dhib wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Hum sadiqin? La, kadhibin. Hadha kadhib qawli. Wa hunaka kadhibun akhar fi'li, walifanya wa kufanya, walifanya. Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib, hadha kadhib bilfi'l. Tena si mara moja, walifanya nyingi nyingine. Waja'u abahum ishaan yabkun, kilikuwa ni kilio cha ukweli, kilio cha urongo. Wakuja nyumbani walia buka, yabkun, ايش عندكم؟ ايش في؟ ايش المشكله؟ يا ابانا انا ذهبنا نستبق وتركنا هم يبكون. كذب. Kwa hivyo kaa ukijua ya ikhwan, الكذب نوعان، كذب بالقول وكذب بايش؟ بالفعل. Kwa hivyo usije ukafanya vitendo vya urongo halafu ukaja kusema mimi lakini mimi sijasema urongo. Si lazima useme, kuna urongo wa vitendo. Hii nukta ya kwanza tumeshika, nafikiri vizuri. Twende kwenye nukta ya pili. النقطة الثانية ikhwan, kuhusiana na maneno haya, anna al-kadhib anwa. Mbali na haya maneno ya kwanza ambayo tumeyataja, wanazuoni wanasema vile vile kwamba urongo unabeba majina mbalimbali kulingana na aina ya ule urongo unaouzungumza. Kadhib unabeba sura mbalimbali, unabeba nguo mbalimbali, majina mbalimbali kulingana na ya urongo ule ni wa aina gani. Kwa hivyo ule urongo unabadilika wakati mwingine, unakuwa aina hii au aina hii au aina hii, bihasabi madha? Bihasabi naui alkadhib. Asikiliza sasa aina za urongo nne wanazitaja wanazuoni, wanasema alkadhibu arba'u anwa. Urongo, kuna urongo aina nne, zisikilize halafu wewe ujiulize, mimi kila siku ipi ndio naitumia sana?
Na kuna wengine labda wanatumia zote nne pamoja. Urongo wa aina ya kwanza unaitwa iftira. Urongo aina ya pili unaitwa main. Main, mim ya nun, bifath almim, main, mim ya nun. Aina ya pili ya urongo. Aina ya tatu ya urongo unaitwa buhtan. النوع الرابع يسمى ifk. Hasikiliza maana yake sasa kwa makini. Maneno hayo utayapata katika vitabu vya kisheria mbalimbali. Ukisoma kama kitabu cha Al-Mufradat liraghib Al-Asfahani rahimahullah. Maana ya iftira huwa ikhtilaqu al-kalam au qissa laysa laha asl, la asla laha albatta, au ikhtilaqu kalamin la asla laha. Iftira ni kuzua urongo ambao hauna asli, haumo kabisa. Yani mtu akakaa akatunga, akafanyaje? Akatunga urongo, kisa kizima akamtungia mtu kisa. Wewe mwanadamu, wewe ukatengezewa kisa kama vile sinema ikatengenezwa, yule anayetengeneza anaitwa producer, akakutengenezea wewe sinema, yule fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Haya maneno yote hayamo, hamna, yani la asla li hadha alkalam, hayamo kabisa. Sasa urongo aina hii katika lugha ya Kiarabu yaitwa iftira. Tuko pamoja ikhwan? Hadha نوع الأول من الكذب. Haya maneno ambayo yametungwa, fulani akayapata. Alipoyapata yule fulani, na yeye akaongeza chumvi yake na masala kaongeza. Tena ngoja nikupe nyingine zaidi. Wacha hiyo, wewe bado hujasikia. Na kuongezea. Kuna ya kuongeza na miko ya kuongeza. Hii shika nyingine. Ukifika hapo, hiyo inaitwa main. Ziada ala al-kadhib. Ziada ala al-kalam alladhi la asla lah. Yale maneno yaliyotungwa ya urongo, wewe ukaenda ukayaongeza na ukayazidisha. Hadha yusema ايش? Main. Yule ambaye unamtungia ule urongo, akiwa unamzungumza na hayuko pale na wewe, yule mnayemzungumza yule, kwa maneno yale ya urongo ambayo sio ya ukweli yametungwa pale katika kile kikao cha nyinyi mnapozungumza, hayumo, hayo maneno au urongo huo unaitwa buhtan. Tuko pamoja ikhwan? Haya, imebakia ya mwisho inaitwaje Islam? Ya mwisho ifk. Ifk ni pale sasa yale maneno ambayo watu wamekaa wakayatunga wakayatengeneza ya urongo wakayapamba, mwingine akaongeza hili, mwingine akaongeza hili, mwingine akapunguza hii, akaweka nyingine badili yake, ukatumia wewe na message au WhatsApp. Kuja kifungua simu yako siku nyingine asubuhi ukasikia twing, ukifungua hivi waona story hivi, unayo hii habari, basi habari ni hii, breaking news hii, pia ukasoma. Sasa wewe unaposoma yale maneno, halafu wewe pale pale yale maneno ukayaamini bila ya kufanya kitu ambacho kinaitwa atathabbut, bila ya kufanya kitu ambacho katika sheria kinaitwa Atabayyun au tathabbut au taakkud, hujafanya hivyo pale pale wewe ukasema lo, la haula la quwwata illa billah, mimi sikudhani kama huyu alikuwa yuko hivi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dalili za kiyama hizi bwana. Nzipi dalili za kiyama? Soma maneno haya. Sasa wewe utakuwa umeingia katika nini? Umeingia katika ifk. Ifk man nuqila ilayhi alkalam duna atathabbut, yule ambaye alitoa maneno akayasadiki, au na yeye naye vile vile yale maneno akayasambaza bila ya kuhakikisha yale maneno ni ya ukweli au si ya ukweli. ماذا يقول الله سبحانه وتعالى؟ إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. Wale waliokuja na ifk, maneno ya urongo ya kuzua wakayasambaza, wale wanafiki, ikaitwa ifk kwa sababu waliyanukulu yale maneno wakayasambaza bila ya kuhakikisha kwamba haya maneno ni ya ukweli au si ya ukweli. Mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha aweza kweli kufanya mambo kama haya? Ilikuwa watakiwa wafanye tathabbut, walikuwa wafanye taakkud min hadha al-khabar, ma amilu. Ndio maana ikaitwa ifk. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Nuwasil baada al-adhan. Nukta ya mwisho ya ikhwan, kumalizia maneno haya, imebakia nukta ya tatu ya mwisho kama tulivyo waagizia, kama tulivyozungumza kwamba tuna thalath nuqat natahaddath anha fi khitami hadha alhadith. النقطة الثالثة الوسائل المعينة على بناء خلق الصدق في المسلم، zile njia ambazo zinamsaidia Muislamu kujenga sifa ya ukweli, kujenga sifa ya kusema ukweli katika maisha ya Muislamu. Ma hiya alwasail almuina fi dhalik? Ma hiya? Ni muhimu sana ikhwan, muhimu sana hasa wakati huu wa leo, hasa wakati huu wa sasa, fi hadhihi al-usur al-mutaakhira التي فشى فيها كثير من الخلق الذميمة أو الأخلاق الدميمة, katika huu wakati ambao kumeenea ndani yake kwa wingi tabia au akhlaq ambazo si za sawa. Na moja katika akhlaq mbovu kabisa ambazo zimeenea katika wakati huu wa leo, kuanzia vijana wetu hawa wadogo mpaka watu wazima, ni khuluq ya urongo. Ndani ya nyumba utakuta baba sema urongo, mama sema urongo, kaka sema urongo, watoto wasema urongo, nyanya asema urongo, kullu العائله كلها kadhib. Huyu amdanganya huyu, huyu amdanganya huyu, huyu amdanganya huyu, كل واحد يكذب على الآخر. مصيبة. وهذا منتشر في وقتنا الحاضر. Imeenea hii sasa wakati huu wa leo tulionao leo. Utakuta mtoto mdogo leo, mtoto kijana mdogo, madrasa au skuli, kijana mdogo, ni vigumu kukuambia ukweli, gumu sana. Sasa ni muhimu ya ikhwan, sisi Waislamu, uwe ni mzazi uwe si mzazi, mdogo mkubwa, mume mke, yaliyopita afa Allahu amma salaf, tub ila rabbik. Sasa tujiulize, ma hiya alwasail allati tu'inuni ala an aquma bisidq, tanifanya mimi nisimame katika ukweli, kama qama Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu wa sahaba. Wala kwa Ka'b bin Malik peke yake, sahaba wote, sahaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kanu ashad ma kanu fi khuluqi as-sidq, walikuwa wakali kabisa katika masala ya kusema kweli, hawana mchezo. Na kama wangalikuwa wanatasahul, kama wangalikuwa wanatajawuz katika masala ya kusema ukweli na kuzungumza urongo, Hadhihi ta'na shadida. Ingelikuwa haiwezekani wao kunukulu Qur'an, ingelikuwa haiwezekani wao kunukulu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ma urifa minhum alkadhib abadan abadan, ma urifa minhum alkadhib. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anasema, radiyallahu Umar ibn al-Khattab anasema, ma ahidtu kadhiban منذ شددت على مئزري, sijawahi mimi kuzungumza urongo tangu siku ni baleghe. Shaddul mizar katika lugha ya Kiarabu wakati mwingine inakuja kwa kinaya ya bulugh. Tangu ni baleghe sijawahi kusema urongo kabisa. Labda kule nyuma kabla ya kubaleghe pengine mambo ya utoto, lakini mundhu an shadadtu ala mizari ma kadhabt. Man hadha? Umar ibn al-Khattab. Wote sahabatu al-kiram. Lini sisi Waislamu tutakurubia tuwe karibu na wao? Tashabbahu in lam takunu mithlahu. Lini tutakuwa kama wao ya ikhwan? Kwa hivyo ni swali hili la msingi tujiulize, ma hiya alwasail, ni njia gani zinatusaidia sisi tuwe katika ukweli, tuwe tunasema ukweli, kwa sababu urongo ni tabia ambayo imeenea, iko majumbani, ukitoka nje iko katika makazi zetu, ziko kila aina ya urongo. Yule mwenye biashara asema urongo, mfanyikazi asema urongo, mwenye mali asema urongo, customer akija adanganywa, customer mwenyewe pia ana urongo wake. Kadhib fi kulli makan. Ya ikhwan, haya maneno ni ya kweli ama si kweli? Hadha huwa alhaq. Tena wengine watoa paka fatwa. Fatwa sasa wasema wajua katika nchi kama hii, vile nchi ya kikafiri, ukisema urongo haina neno katika biashara. Haina neno. Waweza ukasema urongo ukadanganya katika zile hisabu zako, ukasema urongo kabisa pale. Yani badala ya wewe faida yako milioni 1 ukasema faida yangu mimi shilingi 1000. Hii yafaa kabisa, hii nchi ya kikafiri. Fatwa hiyo. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Iftira ala Allah, لأن الفتيا توقيع عن الله تبارك وتعالى، كما قال ابن القيم: إعلام الموقعين عن رب العالمين. Turudi huko ya ikhwan. Sasa ma hiya alwasail? Asikiza hizi wasail. Kwa sababu ya wakati tunachukua mbili peke yake kati ya wasail nyingi. Hii ni darasa kamili. Inahitajia siku kamili watoto tukae na watoto wetu tukumbushane ili tulete mwamko mzuri katika akhlaq na sahwa islamia. Lakini liajli dhaiq alwaqt ya ikhwan ناخذ وسيلتين من بين هذه الوسائل الكثيرة التي يذكرها العلماء. الوسيلة الأولى تعويد اللسان على قول الصدق. Wasila, njia ya kwanza ni kufanya practice ya kusema ukweli. Kufanyaje? Kufanya practice. Kwa sababu kila siku, kila kitu, tabia haiondoki isipokuwa kwa practice. Ilikuja kwa practice, kwa hivyo haiondoki isipokuwa kwa practice. Wewe ilikuwaje kusema urongo? Kwa sababu ulizoea kusema urongo. Sasa njia ya kutoka katika urongo na kusema ukweli ni sasa ujaribu ujizoezeshe kusema ukweli. Kuna njia nyingine. Hii ni ya kwanza. Ta'widu al-lisan ala madha? Ala sidq. Mshairi yasema: awid lisanaka ala sidqi tahdha bihi, inna al-lisana ala ma awadta mu'tadu. Awid lisanaka ala sidq, uzoezeshe ulimi wako kusema ukweli. Tahdha bihi, itafika wakati utakuwa wewe sasa ni msema kweli. Inna lisana, kwa sababu huu ulimi, ala ma awadta, kwa kile ambacho unauzoezesha ulimi huu, mu'tadu, utafuata.
Ukizoezesha ukweli utafuata ukweli, ukiuzoezesha urongo utafuata urongo. Ala ma awat. Kwa hivyo tegemea wewe huu ulimi wako umeuzoezesha nini. Kuna baadhi ya watu kusema urongo kwake si kawaida, li'annahu awwada lisanahu ala ايش? Ala sidq. Fa yawma an yakdhib, siku ile atakaposema urongo, wallahi la yanam halal. Yuannibuhu dhamiru, talumuhu nafsu, wala uqsimu bin nafsi lawama, nafsi yake yamlaumu, ليش كذبت؟ ليش ما قلت الصدق؟ لماذا لم تصدق؟ Nafsi yake yamlaumu. لماذا؟ لأنه لم يعود لسانه على الكذب. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa ya ikhwan, tuzoezeshe ndimi zetu kusema ukweli, hususan watoto wadogo. Tuwazoezeshe kusema ukweli. Mtoto mdogo akisema urongo, mchukulie hatua kali, ili siku nyingine asizoee wala asiendelee kusema urongo. Lakini akija kikupiga urongo, urongo ambao wewe mwenyewe ukipigwa nao waweza ukaanguka sasa, wewe mtu mzima. Tena zaidi ya hapo wacheka. Jana lakini unanidanganya bwana. Unaitunga vipi wewe ile lakini? Sasa wewe umrekebisha au ndio umwambie aendelee? Mai ya ikhwan, ta'wid, hasa watoto wadogo, nuawiduhum ala qawli sidq, tangu wakiwa wadogo mchukulie hatua kali siku atakaposema urongo, mpe mawaidha makali kabisa, makali sana, asirudie tena kabisa mambo ya kusema urongo. Tena mwambie mtoto wako kabisa, mwambie hakuna kosa kubwa ambalo utanifanyia kuliko kunidanganya. Sio mimi peke yake, mtu yoyote usimwambie urongo. Mwalimu wako simdanganye, watu mtu mzima nje barabarani, rafiki zako usiwadanganye. Ta'widu lisan ala qawli sidq. Ndio maana wasomi wasema katika lugha ya Kiarabu, man ta'awwada radaa al-kadhib asura fitamu. Man ta'awwada radaa al-kadhib asura ايش? Asura fitamu. Nani anajua maana yake, tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili? Amin. Ma arafta? Nani ataitafsiri kwa haraka haraka? Man ta'awwada radaa al-kadhib asura fitamu. Ha? ايش معناه باللغه السواحليه؟ نعم يا شيخ. Ngoja nikuone. Naam. Njoo hapa mbele, asante. Tafsirie kwa sauti. Man ta'awwada radaa al-kadhib asura fitamu. Tafsirie kwa lugha ya Kiswahili.
Man taawada ridaa alkadhib, yani ridaa alkadhib, ridaa ni kule kunyonya
Radaa al-kadhib. Naam. Naam, asura kunyonya, naam.
titi, yani asura fatamu, yani wakati wa kustop kunyonya umefika.
Fitamu. Umefika. Haya. Haya, asante, umejaribu. Asante. Jina lako? Mahmud. Haya, asante Mahmud, umejaribu. Haya, asema mwenye kunyonya urongo utakuwa wakati wake umefika. Haya. Tafsiri nyingine? Tarjama nyingine. Nani atajaribu? Ha? Islam. Haya. Tafsiri yake ikhwan, yule anayezoea kusema urongo, aliyezoea, aliyefanya urongo kwake ni mazoea, taawad. Aliyefanya kwake kusema urongo ni mazoea, radaa alkadhibi. Sasa huyu Mwarabu amefanya hii ni balagha ya ikhwan. Balagha hapa natumia lugha ya balagha. Yule ambaye amezoea kusema urongo mpaka inafika wakati kule kusema urongo kwake yeye inakuwa ni sawa sawa na mtoto anayenyonya. Sasa sawa, mchukue yule mtoto ambaye amezoea kunyonya. Swali, je, ni rahisi kumwachisha maziwa? Si rahisi.
Ndio maana anasema asura fitamu. Fitamu ni ule wakati wa kumwachisha mtoto maziwa. Kwa hivyo yule anayezoea kusema urongo inakuwa ni uzito na vigumu kwake kuacha kusema urongo, sawa sawa na mtoto aliyezoea kunyonya maziwa inakuwa ni vigumu kwake kuacha kunyonya maziwa. Ndio maana maneno haya. Jambo la pili la mwisho kumalizia ya ikhwan, min alwasail allati tu'in almuslim ala qawli sidq huwa mujalasatu as-sadiqin wa hajru al-kadhibin. Ni saa zote afanye bidii akae na watu wanaosema kweli na awachane kufuatana na watu ambao ni warongo warongo. Wewe wale katika rafiki zako unaowajua miongoni mwa ile list ya marafiki ulionao, waangalie wale marafiki. Nenda leo nyumbani kaangalia wale marafiki ulionao. Hawa marafiki ni marafiki aina gani? Nani katika hawa ni mkweli? Nani katika hawa ni mrongo? Sasa katika wale wa kweli wewe kaa nao, fuatana nao, kwa sababu ukifuatana na watu wanaosema ukweli na wewe vile vile utazoea kusema ukweli. Ukifuatana na wale wanaosema urongo na wewe vile vile bila shaka utaathirika na maneno ya urongo unayosema. Aya iliyoshuka katika sura Tauba ya ikhwan ni aya muhimu na ni aya ambayo inatupa sisi ishara tupate taammul. Taammul sio aya ambayo tuisoma tunapita. Ni aya ambayo simama ujiulize hii aya imebeba maana gani. Isikize tena hii aya ya ikhwan mara ya pili, aya 119 sura Tauba. Yaqulu rabbuna tabaraka wa taala jalla shanu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu. Sikiza, alisema ma'a as-sadiqin au alisema min as-sadiqin? Ma'a as-sadiqin au min as-sadiqin? Ma'a as-sadiqin. Hii ma'a katika lugha ya Kiarabu inatoa ishara ya ma'iyya. Ma'iyya ni kuwa pamoja na mtu. Kwa hivyo sisi tunaamrishwa ndani ya Qur'an kupitia kwa aya hii, sisi Waislamu tuwe pamoja na wakweli, pamoja nao, sio miongoni mwa wakweli, pamoja na wakweli, tuwe nao pamoja nao wakweli fi dunya, na tutakwenda kuwa nao pamoja na hao wakweli fil akhirah insha Allah ta'ala. Kwa hivyo hapa duniani ikhwan, tuwe pamoja na wakweli. Anil mar'i la tas'al wasal an qarini fakullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Angalia yule rafiki yako, nani katika wale marafiki anayesema kweli, fuatana naye yule mkweli, na wale walio na tabia ya kusema urongo achana naye. Mtoto wako vile vile mwambie maneno haya, mwambie kama una rafiki, huu urongo ambao umefundishwa na rafiki yako, huyu rafiki amekufundisha urongo, usifuatane naye. Usifuatane naye kabisa, achana naye kuanzia leo. Sitaki nikuone unafuatana na huyu rafiki anayesema urongo, kwa sababu ukizoea kufuatana na kukaa mtu anayesema urongo, bila shaka na yeye atakupeleka katika maangamivu. Yatakuwa tabia ya kusema urongo miongoni mwa tabia za Muislamu. As'alullah subhanahu wa ta'ala li wa lakum tawfiqa wa sadat, wa as'aluhu subhanahu al-ikhlasa fi al-qawli wal amal, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.